So guys, kuna kitu hapa ambacho we need to understand kuhusiana na rais wa Kenya William Samoei Ruto. Unajua kuna majina mengi huyu jamaa aliweza kubandikwa mpaka sasa. Kuna majina kama la Kasongo ambayo aliweza kubandikwa, lakini watu wengi hawajajua kwa nini William Samoei Ruto aliweza kubandikwa majina haya. Na kitu kimoja ambacho William Samoei Ruto anakifanya mpaka wananchi wa Kenya kwa sasa wanamuona kama mwongo, baadhi ya thibitisho ni hili hapa. William Samoei Ruto siku mbili zilizopita alikuja kwenye vyombo vya habari hapa na kusema kwamba nchi ya Kenya ina watu ambao wamesoma kwa wingi zaidi na watu ambao wanaongea kizungu kizuri zaidi, na vile vile pia watu kutoka Nigeria akawakashifu kwa kuambia kwamba kuna nchi zingine hapa nchini hapa bara la Afrika ambao kizungu chao ni ngumu sana kukielewa, mpaka inabidi wakati mwingine uanze kutafuta kamusi ama dictionary ama uanze kutafuta translator ili aweze kuzungumza baina yao ama dhidi yao ili uweze kuelewa zaidi. Na akasema kwamba ni ngumu sometimes kusikia kizungu kutoka nchini Nigeria, lakini akasisitiza ya kwamba dunia nzima kizungu ambacho ni kizuri zaidi ni kizungu kutoka nchini Kenya, na akasema kwamba wazungu ama Waafrika ambao wako nchini Kenya ndio watu ambao wanaongea kizungu kizuri zaidi. So mabishano yakawa kibao sana kwenye internet, kwenye mitandao ya kijamii, watu wakabishana sana, ambapo ilibidi kwa wakati mwingine Ruto akajiona kama amegandamizwa kistaili vile. Na ikumbukwe tu ya kwamba William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya, alikuja pia vile vile kwenye mitandao na kusema kwamba watoto wake wawili wasichana wameweza kuolewa nchini Nigeria, ikimaanisha kwamba watu kutoka Nigeria, yeye familia yake, watoto wake, mabwana zao wako ndani ya Nigeria. Ndio leo kulipokuwa kuna mkutano tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2026 nchini Kenya, William Samoei Ruto alipata wakati wa kujitetea baada ya kwamba ameona Nigeria wengi sana wanaingilia Wakenya kuambia kwamba Wakenya mnajifanya mmesoma lakini hamna lolote. So William Samoei Ruto akaingia akaposhika kipaza sauti na kusema kwamba mulimisquote, yani mulipata kauli yangu vibaya, kauli ambayo nilizungumza sio ile ambayo mnaiongelelea. Na aliporudi alikuja akasema kwamba Afrika nzima yote kwa pamoja, yani wote Afrika wanaongea kizungu kizuri, lakini sasa akasema kwamba kizungu kizuri kile ambacho Afrika wanaongea Kenya ndio wame, yani Kenya is like an example. So Wakenya wanachukua mfano ama Afrika nzima wanachukua mfano kutoka na vile ambavyo wananchi wa Kenya wanaongea kizungu kizuri. Na akaendeleza vile vile pia kusema kwamba anatamani sana ujumbe wake ukifikishwa nchini Nigeria ufikishwe kwa kuwasalimia, kwa sababu alikuwa amesema wale mawaziri ambao wanatoka nchini Nigeria, amewambia kwamba pitisheni salamu zangu kwa ndugu zetu wote ambao wako nchini Nigeria, lakini mkifanya hivyo tumieni kizungu ambacho ni sahihi, msitumie kile kizungu chenu cha hivi na hivi mpaka mwanze kuwatranslatea. So watu wakawa kama wanamshangilia vile ambavyo ilionekana kama anajaribu kujirekebisha ama kujisafisha kwa yale ambayo aliweza kuongea. Tumsikilize hapa, turudi kwa kuchambua zaidi.
Please pass my regards, Minister, to President Tinubu, my friend, and to the great people of Nigeria who are my in-laws, and do so in good English. And I was captured, I was speaking to my fellow citizen somewhere, and somebody, it was supposed to be a private conversation, but somebody decided that it should be public. But they also misrepresented the facts. The facts are that I was talking about how we in Africa speak very good English, all of us. In fact, in some countries like Nigeria, if you don't speak excellent English like the one we speak in Kenya, you may need a translator, for you to understand the excellent English of Nigeria. So that was the comparison, but somebody decided to take it out of context. But I think it is as well that we can have this conversation. And my in-laws, I hope there will be no consequences for whatever was done.
So guys, that was the first video ya William Samoei Ruto ambao alikuwa akijitetea. That is first one ambayo alikuwa yasema kwamba amerekebisha, kwa sababu niliona baadhi ya Watanzania wengi pia walikuja kwenye mtandao, kwenye comment section pale ambapo walikuja wakasema kwamba Wakenya mnajisifia sana na lugha ya mkoloni ambayo haiwasaidii chochote. Ambao ni kweli kabisa, lugha ya Kizungu kiukweli sioni kama inasaidia, kwa sababu haimaanishi kwamba mtu ambaye anajua Kizungu basi ndio atafanikiwa kimaisha, na haimaanishi kwamba mtu ambaye hajui Kizungu hafanikiwi kimaisha. Mi husema kwamba Kizungu it's just a language ambayo inasaidia mtu ili aweze kuishi na mtu yoyote karibu, na ni lugha ambayo inasaidia mtu aweze kuingiliana na mtu yoyote kwa dunia nzima hino, na isifike wakati tukaanza kuchongoana Afrika kwa Afrika, kuanza kusema kwamba nchi fulani inazungumza Kizungu kizuri zaidi ya nchi fulani, ama nchi nyingine wanazungumza Kizungu kibovu kuliko nchi fulani. Nafikiri ni mchongoano tu ambao uko kwenye mitandao, na watu muweze kumuelewa William Samoei Ruto kwa sababu yeye ni yule mtu ambaye anacheza na akili za watu vizuri. You know, this is a president ambaye mwenyewe anajisifia kwamba nchi ya Kenya, kiongozi wa kwanza ambao wamepata kuwa rais ni Rais William Samoei Ruto ambaye amesoma na ako na degree nyingi zaidi kuliko, yani ako na shahada nyingi zaidi kuliko wale marais wote ambao wamepita. Na vile vile pia bado yeye ndo anajisifia kusema kwamba yeye ndo kiongozi ambaye ameongoza nchini Kenya kuwa rais, na bado vile vile ndio mwenye miaka michache zaidi kuliko wale viongozi wengine ambao wamepita, ambao walikuwa marais ndani ya nchi ya Kenya. So nyinyi wengine huko nje mkisikia Wakenya wanapiga kelele kwenye mitandao, wazoeni, because these are Kenyans, na Wakenya hamtowatoa kuwabadilisha ile uraia wao. These are Kenyans and this is how they are, kwa sababu hata baada ya kwamba baba yao William Samoei Ruto ameweza kujitetea hapa, but still utakuja utasikia kwamba unaona Ruto amefinya alafu akazuilia, yani ameachilia alafu akafinya tena. That's how he is. So yeye atakutandika kiboko alafu atakusmailia. That's William Samoei Ruto. Na kwa sababu Wakenya tayari wenyewe wamemzoea na wanajua the exactly person they are dealing with, hawatalalamika tena kwenye mitandao. So nyinyi wengine muweze kumzoea, huyo ndio Ruto na Ruto ndio huyo ambaye mjuko.
Kenyans. Now, our education is good. Our English is good. Yes. We speak some of the best English in the world. Yeah, that is true. If you listen to a Nigerian speaking, you don't know what. You don't know. You need a translator. Even when they are speaking English, ama? Eh? So we've some of the best human capital anywhere in the world, and we just need to sharpen it with more training.